Ambaye siku ya jana taarifa kutoka ndani ya Yanga zimeeleza kwamba wamenasa saini ya mchezaji Clatous Chota Chama, na ukijaribu kuwasikia vizuri, wanaweka wazi kwamba mashabiki wa Yanga wamempokea kwa mikono miwili Clatous Chota Chama, na matarajio makubwa ni kuwaongoza katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, na inawezekana walipata somo mara baada ya Pacome Zouzoua kuto kutumika katika michezo yote miwili ya Mamelodi Sundowns.
Yeah, nilisema mwanzo kwamba Chama usajili wake ni wa kimkakati zaidi.
Yes.
Hata kama Yanga wana viungo wengi ambao ni takriban ya viungo 10, nilikuwa nawasema jana. Chama ameenda kuwa ni kiungo wa 11 kwa sababu tukumbuke pia hata Faridi Musa ni kiungo na yeye pia ana mkataba ndani ya klabu ya Yanga.
Yes.
Kwa hiyo anaweza kucheza maeneo mengi ikiwemo hata beki wa kushoto. Kwa hiyo Chama ni kiungo wa 11, lakini Yanga wanaangalia quality za viungo waliokuwa nao. Ni nani ambaye ni mbunifu, nani ambaye ni mjuzi na nani ambaye ana ubora. Kukosekana kwa Pacome Zouzoua kwenye michezo muhimu kama ule wa Mamelodi Sundowns, unaona kabisa kama wangekuwa na mbadala wa Pacome basi wasingeweza kuona pengo lake. Tukumbuke Pacome kwenye michezo ile ya kimataifa CAF Champions League amehusika kwenye magoli kadha wa kadha na amefunga magoli matatu ikiwemo kwenye yote kwenye mechi kubwa. Amefunga kwenye mchezo wa Medeama ambapo Yanga walikuwa wanahitaji matokeo kwa lazima. Pia alifunga kwenye mchezo wa Al Ahly ambao walikuwa wanahitaji matokeo hapa nyumbani kwa lazima, na tukumbuke Yanga walikuwa wameshatangulizwa dakika za mwishoni, Pacome akaenda akachomoa. Maana yake ni nini kumsajili Chama? Ni kwamba wanahitaji kujiimarisha kikosi chao. Lakini swala jingine ni kwa upande wa Yanga wenyewe. Unajua hiki ambacho wanakifanya ni kusherehesha kwamba wamechukua mchezaji wa aina gani. Tunafahamu kwamba kweli ndani ya rekodi za Simba kwenye rekodi za kimataifa siku za hivi karibuni hakuna mchezaji yeyote ambaye jina lake limeandikwa kwenye peji za CAF zaidi ya Clatous Chota Chama. Unapoingia kwenye peji za CAF, mchezaji mkubwa ambaye huenda kuna rekodi zake nyingi ni Clatous Chota Chama. Ni mchezaji ambaye amefunga magoli mengi zaidi ya magoli 21, 22, amefunga magoli 24. Kwa hiyo unaona moja kwa moja ni mchezaji ambaye kwenye nyakati nyingi ambazo Simba walikuwa wakienda kucheza michuano ya kimataifa, basi Clatous Chota Chama alikuwa ni mchezaji muhimu. Chama amekaa Simba takriban misimu isiyopungua 6. Maana yake ni takriban misimu 7. Katika hiyo misimu kuna misimu minne amekaa Simba wakichukua ubingwa wa ligi.
Wakichukua ubingwa wa ligi.
Lakini kuna misimu mitatu wameenda kuikosa. Chama amekuja Simba akiwa haitwi timu ya taifa ya Zambia, lakini baada ya ujio wake ndani ya Simba, performance yake ilivyokuwa bora, kulianza kuwashawishi hata walimu wa timu ya taifa za Zambia kuanza kumjumuisha. Lakini Chama ameondoka Simba tayari kwenye kikosi cha mwisho ambacho kilikuwa kimeitwa timu ya taifa, Chama alikuwa ameachwa. Sasa kuna kila sababu Chama yeye mwenyewe kuangalia, huenda aliangalia kwamba kutokana na performance ambayo nimeionyesha msimu huu nikiwa ndani ya Simba haikuwa inavutia sana, niende sehemu nyingine ambapo nitahitaji mafanikio. Na yeye moja kwa moja huenda ameona ni klabu ya Yanga. Kwa hiyo kuna mitego, lakini kwa upande wa Simba hawatakiwi kuwa na huzuni sana, kwa sababu kuna wachezaji ambao wameshawahi kupita klabu ndani ya klabu ya Simba walikuwa ni wakubwa na waliweza kuondoka. Kelvin Yondani akiwa beki bora kabisa aliweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia tukumbuke golikipa wao Juma Kaseja akiwa na kiwango bora sana aliondoka na alienda upande wa pili kwa majirani zao ambao ni Yanga, lakini Simba haikuyumba. Emmanuel Okwi akiwa bora sana aliondoka Yanga, aliondoka Simba, akaenda Uarabuni, baadaye akarudi akawa upande wa pili, akawa upande wa Yanga. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho mashabiki wa Simba wanatakiwa wajivunie kwamba tumemwacha mchezaji ambaye ni bora na alifanya kwetu mambo ambayo ni bora. Kama ataenda upande wa pili aende akacheze salama, lakini sisi pia tutaimarisha timu na tutakuwa tuna wachezaji bora. Na hiki ndio kipindi ambacho niwaambie tu mashabiki wa Simba, kama ni uamuzi ambao umechukuliwa ni mgumu na wanatakiwa wajivunie sana, ni uamuzi wa Clatous Chota Chama kuondoka na kwenda kuondoka ndani ya Simba, kwa sababu vitendo vingi ambavyo vilikuwa vinatokea ndani ya Simba moja kwa moja vilikuwa vinamhusisha moja kwa moja mchezaji Clatous Chota Chama.
Kuondoka ndani ya Simba.
Tukumbuke kwenye kambi msimu uliopita kwenda Uturuki, Chama alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walichelewa. Sasa kwenye kitendo kama hicho, timu inapoita kambi mchezaji anachelewa kwenda kambini, hilo ni swala ambalo kusema kweli kwenye klabu linakuwa halina picha nzuri. Kwa hiyo mashabiki wa Simba hawatakiwi kuumia, ila wanatakiwa tu waache wenzao wafurahi.
kwa yale yaliyotokea, na kwa upande wa Yanga huenda kwao ikawa ni furaha zaidi kwa sababu wanaimarisha kikosi chao kwa ajili ya michuano ambayo inakuja. Na ukiangalia jana nilikuwa nimesikiliza sauti ya Engineer Hersi kwenye kipindi cha Sport Zone, yeye anasema wanachohitaji ni kuchukua makombe yote ambayo wameyabakisha, ikiwemo ngao ya jamii ambayo msimu uliopita waliipoteza kwa Simba. Sasa msimu huu wanaanza kazi yao, wanaanza misheni yao kwa kukutana na Simba, ndio maana wameanza kuimarisha kikosi chao.
Furaha ya Yanga inatoa taswira gani na matarajio yako kiasi gani kwa Clatous Chota Chama ambaye tunasema kwa ambavyo anaondoka Simba si kama ambavyo alianza kung'ara akiwa Simba, tunaweza kusema hivyo. Lakini hii si mara ya kwanza pia kwa klabu kama Young Africans kuchukua mchezaji kutoka Simba. Wamewahi kumchukua Emmanuel Arnold Okwi akiwa kwenye kiwango chake, lakini pia wamewahi kumchukua mchezaji kama Kelvin Yondan akiwa kwenye kiwango chake. Hichi ambacho kinaendelea kwa upande wa Yanga kinatoa picha gani?
Kwa upande wa Yanga nafikiri wao wanajaribu kuangalia namna ambavyo wanaweza wakaboresha wachezaji ambao wako nao, wakawaongezea wengine ambao watazidi kuongeza chachu kwenye kikosi chao. Tukumbuke Clatous Chama ni mmoja wa wachezaji wa daraja la juu sana ambao kimsingi kwa kocha yeyote akiona mchezaji wa daraja la juu anapatikana sokoni na ni free, lazima atamhitaji kikosini. Haijalishi kikosi chake kimekamilika kwa kiasi gani ama haijalishi kikosi chake kitakuwa na mapungufu. Lakini kwa upande wa Yanga nafikiri wamekuwa na wakati mzuri wa kuwa wanawapata wachezaji ambao wanatoka upande wa pili kutoka Simba. Tukumbuke hata Ibrahim Ajibu Migomba alitoka Simba akaenda kule na akawa ni moja ya lulu ambayo ilikuwa inaimbwa ndani ya kikosi cha Yanga, na ndo wakati ambapo aliweza kuibeba Yanga kwenye mabega yake akikabidhiwa jezi nambari 10. Kwa hiyo huu ni wakati mwingine kwa upande wa Chama ambapo inawezekana story ikawa ni tofauti kwa upande wake, anaenda anatoka Simba akiwa yeye ndo star mkubwa ambaye anaimbwa na Simba nyakati zote, akikosekana yeye mashabiki walikuwa wanauliza Chama yuko wapi? Haijalishi pengine anakumbana na masuala ya utovu wa nidhamu ama ni sababu zinginezo ambazo zinamfanya asiwepo uwanjani, ila mashabiki wengi walikuwa wanahoji why Chama hayupo uwanjani. Kwa hiyo anaenda Yanga ambapo mimi naweza nikadiliki kusema ni klabu ambayo anaingia pale kuna malastiboni wengi, ambapo muda wa kula kama hata kuwepo hakuna mtu atauliza kwamba kwa nini huyu hayupo. Wana wachezaji wengi wa kariba yake, wana Pacome Zouzoua, lakini pia ukiangalia wana Stephane Aziz Ki, lakini wana Max Nzengeli hapo hapo, na yeye anaongezeka na kuwa ni mchezaji wa nne mwenye uwezo sawa na hao wachezaji. Sasa anachohitaji kwenda kukifanya ni kuonyesha hiki ambacho tayari mashabiki wameanza kukifanya, hususan siku ya jana tunaona wanaimba mtaa kwa mtaa, wanaanikiza kwamba ni mchezaji ambaye wanatamba naye. Maana yake wana matarajio makubwa, wanaamini kabisa kwa Simba wameenda kuchukua mchezaji ambaye alikuwa anawasaidia sana. Sasa hicho ni kitu ambacho kinahitaji kumwingia mchezaji mwenyewe, ambapo mpaka hivi sasa yuko kwao Zambia. Anatakiwa ajue kabisa ana deni kubwa la kuwaaminisha Yanga kwamba mlichofanya kunichukua hamjakosea, ila mmefanya uamuzi bora na mimi nakuja kuwalipa.
Hamjakosea.
Na uzuri tayari ni mchezaji wa daraja la juu, alisha prove ndani ya Simba na amesha prove kwenye ligi yetu ya Tanzania kwamba ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo kilichobaki pengine ni kwenda kupigania namba kwenye jeshi la Miguel Gamondi, ambapo mchezaji huyu ukiangalia ndo design ama style ya wachezaji ambao mwalimu Miguel Gamondi anawahitaji. Hahitaji mawinga wale ambao wana tunaita mawinga wa zamani, kwamba anamaliza uwanja atakimbia na mpira apige cross, ila mwalimu Gamondi asilimia kubwa anatumia viungo wa staili hii kwa sababu ya yeye asilimia kubwa huwa anahitaji kwenda kutawala eneo la katikati, na ndio maana huwa anazungumza silaha yangu mimi katika mchezo wote nahitaji kudominate eneo la kiungo, kumfanya Khalid Aucho awe na option nyingi akipokea mpira kutoka kwa Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, ama kutoka kwenye mipira ya kina Yao Kouassi pamoja na Lomalisa. Kwa hiyo anahitaji Khalid Aucho awe na option nyingi kwamba either pasi itaenda kwa Pacome Zouzoua, itaenda kwa Aziz Ki, itaenda kwa Max Nzengeli ama itaenda kwa upande wa Clatous Chama. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na kinachosubiriwa sasa kwa sababu watu wengi inawezekana wanasema Yanga inaweza ikawa ni hatari kuliko timu yoyote, lakini tukumbuke usajili huwa ni kamari. Haimaanishi mchezaji mzuri anapoenda timu nzuri anaweza akafanya vizuri. Huwa inatokea anaweza akafanya vizuri, lakini pia anaweza akafanya vibaya, na haimaanishi kwamba Yanga kufanya sajili hii kubwa inaweza ikaenda wao wakawa wanachukua makombe kirahisi. Bado wana wakati mwingine mgumu wa kuweza kupigania kile ambacho wamekiishia msimu uliopita, kwa sababu tukumbuke PSG moja ya misheni yao walihitaji kuweza kufika hatua ya fainali na kuchukua kombe la UEFA. Wakamsajili Neymar Jr, wakamsajili Lionel Messi akawepo pale, lakini walikuwepo na bwana mdogo Kylian Mbappe, lakini kilichobakia hata hatua ya fainali hawakwenda kuionja. Kwa hiyo usajili ni swala jingine, lakini kuingia kwenye kikosi ni swala jingine. Kinachosubiriwa hapo ni namna gani Gamondi atawatumia wachezaji wake, atakuwa na selection ya aina gani, kwa sababu si kila kocha ana uwezo wa kujua huu mchezaji nimtumie vipi, lakini naamini Gamondi anajua kitu gani cha kufanya, kwa sababu tayari ashasoma aina ya wachezaji ambao walikuwepo nao msimu uliopita, ambapo msimu huu itakuwa ni kazi rahisi kwa yeye kujua kwamba nilichoishia msimu uliopita ndani ya kikosi hiki nahitaji kuweza kufanya moja mbili tatu ili kikosi kiongezeke pengine ubora, lakini pia performance ndani ya pichi na kuleta matokeo ambapo pengine kama waliishia hatua ya robo fainali, kuna sehemu walihitaji baadhi ya wachezaji waweze kuwavusha hilo daraja. Miongoni mwao tunazungumza pengine Clatous Chama ambaye katika michuano ya kimataifa CAF Champions League hata Confederation ndani ya Simba, yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wana namba bora sana kuliko mchezaji yeyote kwenye kikosi hicho, kwa sababu alikuwa anahusika kwenye momenti nyingi za kikosi cha Simba kuamua matokeo pale ambapo mambo yalikuwa ni magumu. Yeye kwa uwezo wake binafsi, kuna muda alikuwa anaibeba Simba mabegani mwake, hata kwenye mechi baadhi za ligi kuu mambo yakiwa mabaya, yeye alikuwa ni kama kilainishi ama grisi inaenda kulainisha na matokeo wanayapata.
Sawa, wakati Yanga akiwa wanafanya shughuli za kuinasa saini ya mchezaji Clatous Chota Chama, na wenyewe amesema ni wiki nzima si ndivyo? Kwamba haijaishia jana, itaendelea tena shughuli za kusherehekea kumpata Clatous Chota Chama.